Wa mimma yadullu ala fadli ashri Dhulhijja, wanasema ulama annaha khairu ayami dunya, kwamba haya masiku 10 haya ya Dhulhijja ndiyo masiku bora ya siku zote za dunia ala al-itlaq, kwa itlaqi yake. Na ndiyo maana kuna khilafu pia baina ya ulama wa ahli sunna wakizungumzia ashru Dhulhijja wa ashru al-akhir min Ramadhan, masiku 10 ya Dhulhijja na masiku 10 ya mwisho ya Ramadhan, yapi bora zaidi? Kuna waliosema moja kwa moja kwamba ashru Dhulhijja afdal, masiku 10 ya Dhulhijja ni bora zaidi kuliko masiku 10 ya mwisho ya mwezi wa Ramadhan. Wengine wakasema kinyume cha hivyo kwamba al-ashru al-akhir min Ramadhan afdal min ashri Dhulhijja, masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani ni bora zaidi kuliko siku 10 za Dhulhijja. Baadhi ya muhaqiqun ka Sheikh al-Islam bin Taymiyyah na wengineo katika ulama wao wamepita kati na kati, wakasema kwamba layali al-ashr al-akhir min Ramadhan afdal, ni usiku za 10 la mwisho la Ramadhani ni bora, lakini michana ya 10 la Dhulhijja, 10 la mwanzo la Dhulhijja ni bora zaidi. Kwa hivyo 10 la mwisho la Ramadhani usiku wake ni usiku bora kuliko usiku wa siku 10 za Dhulhijja, lakini michana ya ashru Dhulhijja ni bora kuliko michana ya al-ashru al-akhir min Ramadhan. Muhaqiqun wakapita hapo kati. Hii yaonyesha ubora na uzito wa masiku haya. Kwa hivyo katika mambo yenye kuonyesha ubora wa masiku haya 10 ya Dhulhijja, annaha khairu ayami dunya ala al-itlaq, kwamba haya masiku haya ni bora ya masiku ya dunia kwa itlaq. Na wanataja riwaya hapa, hadith Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, rawahu al-Imam ad-Darimi wal-Bazzar fi Kashf al-Astar, na wengineo katika muhaddithin, wa huwa hadithun hasan. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, afdalu ayami ad-dunya ayyamul ashr, yaliyo bora zaidi katika masiku ya dunia ni masiku 10 ya Dhulhijja.